Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Ndugu jamaa na rafiki zetu katika Kristo Yesu, tunawakaribisheni tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Mwenyekiti wenu ni mimi Joseph Erasto atakayetuletea somo la leo, somo namba 105A. Litakuwa na kipengele na vipengele lenye kichwa Israeli ya Kisasa katika Kadesh-Barnea 1988 up to 2000. Hili ni somo linalenga miaka range hapo interview ya kuanzia 1988 mpaka 2000. Sasa yeye ndo anajua huyo aliyetuandalia, yani Pastor Paul Tula, kwamba kulikuwa na nini hapo katikati. Tunawakaribisha sana. Kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia toka zamani, tunatoa wito. Maji yapo tayari, watumishi wapo tayari. Karibu kwa ubatizo, karibu katika safari, tuungane katika kundi dogo la wana matengenezo, katika kundi dogo la waelekeao mbinguni. Na kwa wale ambao mmeanza kutufuatilia leo, tunawashauri kwamba muangalie na masomo yale ambayo yamekwisha kupita, kwani yana msingi sana. Masomo ya haki kwa imani kuanzia 71 mpaka 86 na masomo mengine ambayo yamekwisha kupita huko. Somo la Utatu Mtakatifu limechambuliwa vizuri namna gani linaharibu uchumi wote wa Kikristo, unaweza kuliangalia huko. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu la leo, tunahitaji uwepo wa Roho wa Mungu ili apate kutulisha vizuri vizuri ile iliyo hakika. Karibu tuungane pamoja katika kumkaribisha huyo Roho Mtakatifu. Hapo ulipo waweza piga magoti pamoja nasi, tupige magoti pamoja nasi kwamba tupate kumkaribisha Roho wa Mungu. Nimkaribishe Pastor Paul Tula atukabidhi mbele za Mungu na pia atuletee kile ambacho ametuandalia. Pastor, karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza somo la leo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Saa ya jioni Baba, tunakuja mbele yako tukilitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba Baba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, 3 portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya, tukaweza kuishi maisha ya Eliya, tukaweza kuwa na mvuto wa Kikristo kiasi kwamba watu wanapotuona wasituone sisi, bali wakuone wewe ukiwa unawaita katika ufalme wako. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 105A. Yaani hili somo la 105 nimeligawanya sehemu mbili, A na B, linalosema Israeli ya kisasa katika Kadesh-Barnea. Najua kilichotokea Kadesh-Barnea wakati Wapelelezi wawili walipoenda kuipeleleza nchi na kurudi, 12, lakini wawili ndio waliorudi na majibu yanayoridhisha, wengine wote mioyo ilikuwa imeshayeyuka. Na ni mwaka 1988 hadi 2000, yani Israeli ya kisasa ambayo ni SDA katika Kadesh-Barnea. Sasa 1988 ndipo mwaka ambapo kitabu kinaitwa 27 Fundamental Beliefs, a Biblical Seventh Day Adventist Belief, 27 Fundamental Beliefs ambapo kilitolewa, na huo ndio tunaita kwamba ndio kilele cha uasi. Mwanzo wa uasi ulikuwa mwaka 1857 ambapo kitabu cha Seventh Day Adventist Answer Questions and Doctrines, kilele chake ni A Biblical Exposition of 27 Beliefs, ambapo tunaita ni kama nini, kanuni ya Waadventista wa Sabato imeanza kutumika kama makano tangu mwaka 1988 na inaendelea mpaka leo. Yaani ukikataa Utatu Mtakatifu wanasema umekataa Roho Mtakatifu na wako tayari kukufuta ushirika. Naomba tusome fungu la maandiko linalotoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 34b.
Anasema, nanyi mtakujua kuvunja kwangu ahadi, kubadilisha kusudi langu. Hesabu 14:34b.
Sasa hiyo hapo ndiyo tafsiri ya nini niliyoileta. Hiyo ni fasiri. Hebu nisomee King James Version Hesabu 14:34. Hii ya Kiswahili nasema mtakujua kufarikana kwangu. Soma hiyo ya Kiingereza.
Ya Kiingereza ni Numbers chapter 14 verse number 34 b.
King James 14. Soma yote tu.
Hesabu 14 ambayo ni Numbers 14 mstari ule wa 10 na wa 34.
34.
Nasema, after the number of the days in which ye searched the land, even 40 days, each day for a year, shall be bear your iniquities, shall be bear, shall ye bear your iniquities, iniquity even 40 years, and ye shall know my breach of promise.
Shall shall ye bear iniquity, Promise.
Promise.
Nanyi mtakujua kuvunja kwangu nini?
Ahadi.
Ahadi. Kiswahili, hebu tusomee Kiswahili bwana, hili fungu ni la maana sana.
Kwa Kiswahili.
Kiswahili hapa. Nanyi mtakujua kufarikana. Sasa hapo Waswahili wanapotezewa, maana mimi kufarikana sielewi.
Aha, Hesabu 14:34.
14 24.
Anasema, kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40 kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu.
Kufarikana kwangu bwana, wewe na msomi wa Kiswahili ni maana yake nini?
Hapa mimi mwenyewe hapa nanipiga cheni.
Kufarikana ni nini? Mimi nachukua hii King James Version ambayo nasema kwamba each day for a year shall ye bear your iniquities, even 40 years, and ye shall know my breach of promise. Nanyi mtajua kwamba ni namna gani nimevunja nini?
Ahadi.
Ahadi. Mungu alikuwa amewapa ahadi ya kurithi nchi, lakini walipoacha kuwa na imani, anasema inabidi mjifunze, ndio ukaanza kutangatanga miaka 40.
Miaka 40.
Haya, tangulizi. Katika barua yake ya kwanza kwa Wakorinto, Mtume Paulo alieleza kuwa historia ya uzoefu wa jangwani ya wana wa Israeli iliandikwa kwa ajili ya watu wa Mungu kama mfano na onyo dhidi ya uasi na kukataa shauri la Yesu. Katika mistari ya kwanza mpaka 10, Paulo anarudia jinsi wana wa Israeli walivyonung'unika dhidi ya Bwana. Na katika Wakorinto wa kwanza 10:11 anasema hivi: basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi.
Naam.
Paulo aliandika tuliofikiriwa na misho ya zamani. Somo pale Kadesh-Barnea, sawa?
Naam.
Bwana aliwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri na kuingia jangwani kwa mkono wa Musa.
Bwana aliwaongoza Wakristo wa marejeo wa siku za William Miller kutoka Babeli ya kiroho kwa roho ya unabii kupitia kwa msichana wa miaka 17 Ellen Gould Harmon. Maandiko na roho ya unabii yanafanya wazi kuwa uzoefu wa jangwani wa wana wa Israeli ni somo kwa kanisa la masalio katika siku za mwisho. Wana wa Israeli walikawia jangwani kwa miaka 40. Kanisa la Waadventista wa Sabato limekawia jangwani mara tatu zaidi kwa kipindi. Wana wa Israeli walikawia jangwani kwa sababu ya kutoamini. Waebrania 3:16 hadi 19 na 4:1 hadi 11. Waadventista wa Sabato pia wamekawia ulimwenguni kwa sababu ya kutoamini, si ndio jamani?
Naam.
Wana wa Israeli walikawia miaka mingapi? 40, si ndio?
40. Naam.
Na sisi je?
Miaka mingi.
Tangu mwaka 1888 wakati Alonzo T. Jones na Ellen T. Waggoner walipoleta ujumbe wa haki kwa imani, niambie tangu hapo mpaka sasa ni miaka mingapi? Wewe si mpiga mahesabu bana.
1800.
2023 toa 1888 ni ngapi?
Hapa tabaki 5, tabaki hapa ni 3, tuna miaka hapa imebakia 1, 135.
135. Haya, 135 gawa kwa 40.
Yes. 135 tugawe kwa 40.
Ehe, ni 3 pointi ngapi?
Hapo kwa 40 kwa 5 itabakia ngapi hapa? 8.
Eh?
Kwa 5 hapa itabakia 2, itabakia 7.
Ni 3 bana, 3 inapita
3. 27 gaya 8 itakuja 3 point something.
135 gawa kwa 40 ni 3 pointi ngapi? Inabaki pointi 15. 3.15. Kwa hiyo sisi tumeasi kuliko wana wa Israeli mara ngapi? Mara tatu.
Mbili. Naam.
Anasema mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Bwana alimwambia Musa, geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Kumbukumbu la Torati sura ya 1 mstari wa 6 hadi wa 8. Anasema tukasafiri kutoka Horebu, Musa aliandika, tukapita katikati ya jangwa lile kubwa la kutisha mliloliona, njia ile ya kuiendea nchi ya vilima vya Waamori, kama Bwana Mungu wetu alivyotuamuru. Tukafika Kadesh-Barnea. Kumbukumbu la Torati 1:19. Baada ya kufika Kadesh-Barnea, wana wa Israeli waliamua kupeleka watu 12 au wapelelezi ili kuipeleleza nchi kabla hawajafanya jaribio la kuingia. Majina ya watu 12 yameorodheshwa katika Hesabu 13 mstari wa 4 hadi wa 15. Hao wapelelezi 12 walirejea na kutoa taarifa hivi. Nasikia?
Naam.
Hebu nisomee hiyo Hesabu 13:27, taarifa ya hao watu 12.
Anasema tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake.
Unaona, ni nchi yenye wingi wa maziwa na nini?
Na asali.
Asema hata hivyo pia waligundua kuwa nchi imejawa na majitu na watu walikuwa na nguvu, yaani Waanaki walikuwa huko.
Naam.
Nisomee hiyo katika hiyo nani Hesabu 13:28 na 29.
13:28 na 29 Hesabu anasema, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana.
Ehe.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Ehe. Hao ni wapelelezi 12 walitoa taarifa, si ndio?
Naam.
Haya, endelea hapo.
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Mamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani.
Haya, ni namna gani wana wa Israeli waliitikia kwa hii taarifa mbaya? Walinung'unika.
Hesabu 14 mstari wa 2. Ndio maana anasema kunung'unika ni dhambi mbaya mbaya mbaya. Anasema usiku ule ule walifanya mipango sio ya kumtii Bwana na kwenda kuimiliki nchi, lakini walifanya mipango ya kumchagua kiongozi mpya na kurejea Misri. Nasikia hapo? Leo Israeli ya kisasa imechagua maakida wa theolojia mpya na wamerejea kwenye Babeli ya kiroho katika aina ya mishikamano ya kiekumene pamoja na kanisa Katoliki la Kirumi na jumuiya ya baraza la makanisa ulimwenguni au Protestant ulioasi. Kumbuka mswada mzima huu ambao nakuletea au somo zima naokuletea ni kutoa ushahidi wa Israeli ya kiroho kurejea katika Babeli ya kiroho. Yaani ni jinsi gani kanisa hili la SDA au Israeli ya kisasa baada ya kufika hatua kwamba tusonge mbele tuirithi nchi, wamefika hatua ya kunung'unika na kuungana na nini? Kuungana na upagani wa Kikatoliki au Ubabeli. Nisomee Hesabu 14 mstari wa kwanza hadi wa 3 hapo.
Anasema, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri,
Unaona?
au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Makutano walipaza sauti kwa kulia, mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri?
Unaona kukata tamaa, yani watu wanashindwa kuwa na imani na kusonga mbele kwamba Bwana atatufanikisha. Wanasema afadhali turudi wapi?
Misri.
Ehe. Yoshua na Kalebu walijaribu kuwatuliza makutano wakisema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
Naam.
Hesabu 14 mstari wa 7 na 13 mstari wa 30. Maana yake ni kwamba ni watu wawili tu, Joshua na Kalebu, waliowatia moyo kwamba tupande twende tukairithi nini? Yaani walitembea kwa imani.
Nchi.
Wengine hawa wapelelezi 10 walikuwa ni watu wa kukatisha tamaa, na mkutano ukawaunga mkono. Asema, je, wana wa Israeli walimsikiliza Yoshua na Kalebu? Hasha! Walikuwa thabiti katika uamuzi wao kurejea Misri. Unaona? Walikuwa thabiti katika kurejea wapi?
Misri.
Haya, nisomee Hesabu 14 mstari wa 4 hapa anasema nini?
14:4 Hesabu anasema, na tumweke mtu mmoja awe akida. Walipaza sauti, turudi Misri.
Ehe, tukarudi Misri. Unaona hapo?
Naam.
Jibu la Bwana kwa kushindwa kwa Israeli kuingia Kanani ilikuwa ni nini? Nisomee Hesabu 14 mstari wa 34.
Anasema, kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40.
Ehe, Bwana alisema hivyo.
Nanyi mtakujua kuvunja kwangu ahadi, kubadilisha.
Ehe, unaona? Ngoja, hii ndio inatakiwa kuwa tafsiri kwenye hii nini hii Biblia ya Kiswahili.
Naam. Hii Universion.
Ehe. Nanyi mtakujua kuvunja kwangu ahadi, kubadilisha kusudi langu.
Ahadi,
Nasikia? Yaani Bwana, yani mkishajikanyaga tu, Bwana anavunja nini? Ahadi na anabadilisha kusudi.
Ahadi.
Kawaida Mungu anapotoa mpango kwa kuna plani A, plani B na hata plani C. Plani A ikifeli anakuja na plani B. Kwa hiyo 1888 iliposhinda kuna plani B. Msitegemee eti mvua za masika zitamwagwa wapi? Kanisani.
Kanisani.
Ni nje. Haya. Anasema kwamba usomaji wa fasiri ya King James unaeleza, nanyi mtakujua kubadili kusudi langu.
Naam.
Unasikia? Nanyi mtakujua kubadili kusudi Hiyo Biblia ya Kiswahili inasema kufarikana kwangu, mimi sijui maana yake.
langu.
Revised Standard Version inaeleza, nanyi mtakujua kutofurahi kwangu.
Oho.
Yaani kwamba Mungu amegairi. Haya, New International Version inaeleza, nanyi mtajua vile nilivyo mimi kuwa kinyume chenu. Nasikia?
Naam.
Yaani Mungu zote hizo ni tafsiri sahihi. Mungu alitimiza ahadi yake kwa watu wake.
Walivuka Yordani na kuingia nchi ya ahadi, lakini mpango wa Mungu wa kwanza kwa ajili ya watu wake ulibadilika. Wale waliokuwa wametoka Misri walitangatanga miaka 40 na kuangamia jangwani. Ni wawili tu waliokuwa wametoka Misri, Yoshua na Kalebu, walioingia nchi ya ahadi. Je, kuna somo katika ukweli huo kwa ajili yetu sisi leo? Ni wangapi waliotoka katika kukatishwa tamaa kukuu kwa mwaka 1844 walibadilishwa kuingia Kanani ya mbinguni? Mpango wa kwanza wa Mungu ulikuwa kwamba Musa angewaongoza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi pale Kadeshi-Barnea. Yaani mpango wa kwanza ni kwamba Musa atoke nao waingie nchi ya nini? Na kwamba huyu Musa baada ya kufika nchi ya ahadi naye angebadilishwa bila kuonja nini? Mauti.
Mauti.
Lakini Mungu akabadilisha. Kwa nini? Wameshindwa kumwamini. Anasema tena mpango wa kwanza wa Mungu ulibadilishwa kwa sababu watu walinung'unika na kukataa kuamini. Katika mpango wa Mungu uliobadilishwa, Yoshua aliwaongoza mpaka nchi ya ahadi miaka 40 baadaye. Sio pale Kadesh-Barnea, lakini pale Yeriko. Unaona?
Naam.
Baada ya kupitia Kadesh-Barnea waingie nchi ya ahadi, wanapitia wapi?
Pita Yeriko. Yeriko.
Yeriko. Naweza kusomea katika Yoshua sura ya 4 mstari wa 19. Je, inawezekana kwamba Mungu pia amebadilisha mpango wake kwa ajili ya watu wake wa masalio? Ndiyo. Israeli ya kisasa, yani kanisa la Waadventista wa Sabato, walikuja pale Kadesh-Barnea ya siku za kisasa kwenye mkutano wa baraza kuu wa mwaka 1888.
Naam.
Israeli ya kisasa pia walinung'unika dhidi ya ujumbe wa thamani sana kwamba wangeingia na kuimiliki Kanani ya mbinguni. Lakini Israeli ya kisasa pia iligeuza mgongo. Hata hivyo, tofauti na Israeli ya zamani, Israeli ya kisasa imefanya vibaya zaidi. Israeli ya kisasa haikugeuka kurudi Misri, lakini njia yote kuelekea Babeli ya kiroho. Nisomee katika kitabu cha Testimonies for the Church Volume 1 kurasa 129. Nisomee hiyo nukuu.
Naam, Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 129 anasema, na aliona kwamba wengi wa wanaodai kuamini ukweli wa siku hizi kwa siku hizi za mwisho wanadhani kuwa jambo geni kwamba wana wa Israeli walinung'unika kadiri walivyosafiri, kwamba baada ya Mungu kujishughulisha kwa ajabu pamoja nao wasingekuwa na shukrani kiasi cha kusahau kile alichokuwa amekifanya kwao.
Kwa siku hizi, Ellen White aliandika, malaika alisema mmefanya mabaya zaidi kuliko wao.
Wao.
Kumbuka alikuwa ni malaika aliyesema mmefanya mabaya zaidi kuliko wao.
Wao.
Simesema kwamba walikaa jangwani miaka ngapi?
Mia moja na
140. Sisi mpaka leo ni miaka 135. Gawa kwa 40, maana yake tumeasi mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu zaidi yao. Kumbuka alikuwa ni malaika aliyesema mmefanya mabaya zaidi kuliko wao. Tena maandiko yanaeleza basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho ya zamani. Wakorintho wa kwanza 10:11. Shida ya kiidadi. Mwanzoni tulikuwa na shida ya kiidadi kwa sababu kanisa la SDA kwa takriban miaka 100 halikufika watu milioni 1. Sasa hivi tuko milioni zaidi ya 22, si ndio?
Naam.
Sasa ndio maana nakwambia 144,000 is a symbolic number. Eti watu 144,000, watakatifu 144,000 ni namba wakilishi. Hapana. Nisikilize kwa makini. Wakati Israeli ya zamani ilipoingia Kanani baada ya miaka 40 ya kutangatanga jangwani, ni wawili tu waliotoka Misri ambao waliingia nchi ya ahadi. Maandiko yanaeleza kwamba wakati Israeli ya kisasa inapoingia Kanani ya mbinguni, 144,000 tu watakuwa hai na tayari kubadilishwa. Ufunuo sura ya 7 na 14. Shida ya kiidadi ni kwamba jumla ya idadi ya Waadventista wa Sabato Baada ya miaka 50 ya kwanza ilikuwa pungufu sana kuliko 144,000. Waandishi wa waasisi wa Adventista na wasomi walikuwa katika hasara kueleza wapi Bwana angepata 144,000 tayari kwa kubadilishwa. Shida ya kiidadi leo ni kwamba washiriki katika kanisa la Waadventista wa Sabato inafikia idadi karibu milioni ngapi sasa hivi?
12 hivi.
20 sasa hivi wakati naandika sasa ni sasa hivi mpaka mwaka jana nadhani miaka ni milioni 22.
Kama 22.
Uongozi uliopo wa Waadventista wa Sabato uko katika hasara ya kuelezwa kwa washiriki wake milioni 22 kwamba kulingana na mabadiliko ni 144,000 tu watakaokuwa hai na tayari kwa kubadilishwa. Ndio maana wakwambia kanisa lote ni nini? Bibi harusi. Uongo. 144,000 tu peke yao ndio wanaqualify kwa nani?
Kwa bibi harusi.
Bibi harusi. Na lazima wao wamechaguliwa, huwezi kuenda kuwa changudoa, ni wale ambao wamequalify. Ni namna gani Waadventista uliopo unavyogawa shida hii?
Bibi harusi wa Kristo.
Wanatupilia mbali kirahisi fundisho la Waadventista wa Sabato asilia juu ya watakatifu 144,000. Hiyo inatisha, haifikiriki, unasema. Hata hivyo bado tuna shida ya kiidadi leo katika mchakato wa matengenezo. Ni namna gani Bwana atapata Waadventista wa Sabato 144,000 wana matengenezo? Eti sasa hivi Tanzania tuko wangapi?
Mungu yuko kazini. Mungu yuko kazini, hata tungekuwa mamia bado.
Yaani ni namna gani tutapata Bwana atapata wana matengenezo wa Sabato 144,000, yani wana matengenezo asilia au masalio walio tayari na kamili kwa kubadilishwa wakati tunapopigana na kubishana kati yetu wenyewe juu ya masuala tofauti. Si unajua tunavyobishana? Utaratibu mzuri wa kujifunza matukio yaliyopita na ya baadaye. Kabla hatujaanza somo letu la ile ya kisasa pale Kadesh-Barnea, itakuwa muhimu kupitia utaratibu mzuri wa kujifunza. Je, kuna maelekezo yaliyovuviwa juu ya namna tunavyotakiwa kujifunza Biblia na roho ya unabii? Nisomee Isaya 28 mstari wa 9 na wa 10.
Naam, Isaya 28:9 na 10, maandiko matakatifu, roho pumzi ya Mungu inasema, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Asante. Kanuni ile ile hasa ya amri juu ya amri inatumiwa kujifunza shuhuda. Je, shuhuda hazikuja kutoka kwenye chanzo kile kile kama maandiko? Je, hakuwa Roho Mtakatifu yule yule aliyevuvia maandishi ya Isaya, Yeremia, Danieli na Yohana Mfunuaji na manabii wote wa Mungu aliyevuvia pia maandishi ya Ellen White? Lazima tujifunze roho ya unabii kama tunavyojifunza maandiko, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Ufunguo ili kufahamu shuhuda. Nisomee Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 42.
Selected Messages Volume 1 ukurasa 42 anasema, shuhuda zenyewe zitakuwa ufunguo utakaoeleza ujumbe uliotolewa
Ellen White aliandika hivyo.
kama maandiko yanavyoelezwa na maandiko.
Asante. Kielezo kizuri cha utaratibu huu wa kujifunza kingekuwa kisa cha mtu tajiri na Lazaro, Luka 16 mstari wa 20 na 21. Kama tukisimama tu kwenye kielelezo cha kufundishia kama msingi kwa ajili ya mafundisho ya Biblia kuhusu hali ya mtu katika wafu, tungeongozwa katika makosa ya kutisha. Lakini tunapolinganisha maandiko juu ya hali ya mtu katika wafu, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, tunaweza kuona kwa wazi ukweli. Nisomee Mhubiri 9 mstari wa 5a.
9:5a Mhubiri, pumzi ya Mungu inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote.
Hayo ndiyo Sulemani aliandika.
Naam.
Dhana mbili muhimu. Kanuni mbili muhimu lazima zifahamike wakati wa kujifunza shuhuda. Namba 1, hakuna kinachotupwa kando. Namba 2, wakati na mahali lazima vifikiriwe.
Naam.
Anasema kwamba kuhusiana na shuhuda hakuna kinachodharauliwa, hakuna kinachotupwa kando, lakini wakati na mahali lazima vifikiriwe. Ellen White alielekeza.
Kila yodi na nukta ni muhimu na lazima ionekane katika wakati unaofaa. Selected Messages Volume 1 ukurasa 57. Wakati na mahali lazima vifikiriwe kuelekea nyuma na kwenda mbele. Mchungaji William Grossier alisema, kadiri ambavyo unaangalia nyuma kwenye shuhuda na kuhusiana na kile kilichosemwa, lazima uchukue katika tafakari wakati na mahali ambamo kilisemwa. Na shuhuda ambazo ni za kinabii lazima uangalie mbele na uweze kuziweka katika wakati na mahali pa mandhari yake. William H. Grossier, Sermon, The Altering of the Divine Purpose, Adventist Laymen's Foundation, Ozone, Arkansas. Himaya wa Medi, kielezo cha wakati na mahali katika unabii. Unapokuwa unajifunza huu unabii, wakati mwingine kuna mabadiliko. Sasa usikurupuke ukadhani umepata ukweli, kumbe hujapata chochote. Asema mtu anayeishi katika wakati wa himaya ya Wamedi, himaya ya pili ya ulimwengu, wakati ulioelezwa na nabii Danieli kama mikono ya fedha kwenye sanamu ya Danieli 2 mstari wa 39 na dubu mwenye mifupa mitatu kinywani, Danieli 7:5, asingefahamu unabii wa Danieli 8. Katika unabii huu himaya ya Kiyunani iliyoelezwa na mbuzi dume na mnyama chui ingefuata himaya ya Wamedi. Wakati na mahali visingefahamika kwa sababu wakati ulikuwa bado haujapita. Hivyo tunaamini katika kujifunza roho ya nabii kuwa wakati na mahali ni muhimu, sio tu kama unavyoangalia katika wakati uliopita kuhusiana na lini mambo haya yalisemwa na mazingira, lakini kadri inavyokwenda katika yale ya baadaye. William Grossier alieleza semi hizo za kinabii lazima pia zije katika wakati na mahali. William H. Grossier, Sermon, The Altering of the Divine Purpose, Adventist Laymen's Foundation. Mpango wa awali wa Mungu wa wakati wa mwisho, yaani 1844 hadi 1900.
900.
Wakati karibu umefanya nini? Yaani Ellen G. White kila siku alikuwa analalamika, anasema kama watu wetu wangekuwa waaminifu 1900 singefanya nini?
Singetukuta Naam.
Singetukuta duniani. Maanake mwaka 1888 ule ujumbe wa haki kwa imani ulipokuja, kama ungepokelewa na viongozi, anasema 1900 isingetukuta tukiwa duniani.
Na kuhubiriwa.
Maanake tungekuwa tumefanya nini?
Naondoka.
Hata sisi tusingezaliwa.
Mimi nisingezaliwa we.
Sijui kama umeshasoma hizo shuhuda zake. Sasa hapa nazikuletea. Anasema ulikuwa mpango wa awali wa Mungu kwamba watu wake wa masalio wangekuwa tayari kubadilishwa na kwamba Yesu angerudi kabla ya mwanzo wa karne ya 20, yani 1900. Nyuma kabisa mwaka 1878 Ellen White alianza kueleza kuwa Yesu alikuwa karibu kurudi, kwamba mwisho wa mambo yote ulikuwa karibu. Shuhuda hizi za kurejea haraka kwa Yesu ziliendelea katika miaka 1880. Kauli ya 1878 kwamba wakati ulikuwa mfupi sana. Hebu nisomee hiyo kauli.
Anasema katika njozi ya karibuni niliyopewa pale Battle Creek wakati wa mkutano wetu wa jumla wa makambi, nalionyeshwa hatari yetu kama watu ya kuingia ulimwenguni badala ya kuwa na sura ya Kristo.
Huyo ni Ellen White alionya.
Sasa tuko kabisa kwenye mipaka ya ulimwengu wa milele.
Unaona, tuko kwenye mipaka ya ulimwengu wa nini?
Wa milele.
Hiyo ni Testimonies for the Church Volume 4 kurasa 300 na
Naam.
hiyo ni mwaka 1878.
306.
Hatuja kauli ya mwaka 1881 kwamba wakati ulikuwa mfupi sana.
Anasema ningependa kwa wakati huu kupiga kelele za onyo kwa wale watakaokusanyika kwenye mkutano wetu wa makambi.
Ellen White tena alionya.
Mwisho wa mambo yote umekaribia.
Hiyo ni Testimonies for the Church Volume 5 kurasa wa 16. Haya, anaendelea kusema, kaka na dada, nimeonyesha kwamba tunasimama kwenye lango la ulimwengu wa milele. Ellen White alieleza zaidi mwaka 1888 na ni katika hiyo Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 18. Kauli ya mwaka 1885 kwamba wakati ulikuwa mfupi sana. Anasema hivi, Tunasimama kama ilivyokuwa kwenye mipaka ya ulimwengu wa milele. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 382. Tunakuja kauli ya mwaka 1886 kwamba wakati ulikuwa mfupi sana. Anasema tunasimama kwenye ukingo hasa wa ulimwengu wa milele. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 460. Kama wewe ndugu msomaji au msikilizaji ungekuwa Mwadventista Msabato unaishi kipindi cha miaka 1880 wakati hizi shuhuda zilipotoka katika karamu ya uvuvio, bila shaka ungeamini kwamba kurejea kwa Yesu kulikuwa karibu na kwamba mwisho wa mambo yote ulikuwa umekaribia, si ndio?
Naam.
Hakuna hitimisho jingine lingeweza kutolewa kutoka katika kauli hizi. Anasema kwamba kutoka kwenye mfululizo wa shuhuda hizi zilizotolewa katika miaka 1880 hakuna hitimisho jingine. Mchungaji Grossi alisema wakati baada ya wakati Ellen White alieleza, nimeoneshwa, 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 mwisho wa mambo yote umekaribia. Tunasimama kwenye mipaka kabisa, lango, kingo hasa za ulimwengu wa milele. William H. Grotius, Sermon, The Altering of the Divine Purpose. Anasema umilele unanyoshwa mbele yetu sisi. Ellen White aliandika mwaka 1886. Pazia liko karibu kuinuliwa. Testimony for the Church Volume 5 kurasa 464. Unaona jinsi Mungu anavyotoa mpango.
Naam. Naam.
Mpango ule mkisha ukiuka, anasema nanyi mtakuja kufanya nini? Kugairi kwangu.
Kugairi kwangu.
Kuvunja kwangu nini?
Kuvunja kwangu ahadi.
Ahadi. Yaani Mungu anapotoa plani A, mkisha ipinga tu au mkisha kuwa na mashaka mkanungunika, analeta plani B, na daima kuwa ni kubaki duniani. Kwa hiyo kama waasisi wangekuwa waaminifu pamoja na nabii kati yao, 1900 anasema ingewakuta wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Unasikia?
Naam.
Na wakati wanapokaidi tayari unabii unabadilika. Na ndio maana naambia kwa nini Ellen G. White tangu mwaka 1901 baada ya kusema tuko karibu na kuingia ufalme wa mbinguni, alianza kusema tutatangatanga muda mrefu. Maana yake ni kwamba Mungu anakuwa ameshapanga, okay, niwafikishe nchi ya ahadi mara moja, lakini kunungunika kwao, kuasi kwao, muda unaongezwa mpaka sasa hivi imeongezeka miaka mingapi? Baada ya 1900 imeongezeka miaka 123, si ndio?
123.
Bado tuko hapa hapa tunatangatanga. Waasisi wote kuna aliye hai?
Hakuna aliye hai.
Wote wamesha kufa.
Wote wameshaondoka, wamebaki majesuiti.
Majesuit ndio wamebaki. Anasema umilele unanyoshwa mbele yetu sisi. Ellen White aliandika mwaka 1886. Pazia liko karibu kuinuliwa. Testimony for the Church Volume 5 kurasa 464. Ujumbe wa malaika watatu umekuwa unakwenda katika ulimwengu mzima kwa zaidi ya miaka 115 tangu hizi shuhuda za kurejea haraka zilipoandikwa. Kwa nini kumekuwepo na uchelewaji katika kuja kwa Bwana? Ni namna gani tunazieleza hizi shuhuda, unabii ambao hawakutimia? Je, Ellen White alikuwa nabii wa uongo? Hasha, hakuwa nabii wa uongo. Hatufahamu tu Biblia na roho ya unabii kama tunavyopaswa. Hatufahamu tu kirahisi kwamba Mungu hubadilisha mipango kulingana na mwitikio wa watu wake kwa ukweli wa leo. Nasikia kwa jamani?
Naam.
Yaani Mungu wakati mwingine anabadilisha mipango kwa sababu gani? Mwitikio wa watu wake unakuwa zero.
Hafifu.
Kutofahamu jinsi ya kusudi la Mungu. Asema nanyi mtakujua kubadilisha kusudi langu. Bwana alimwambia Musa na wana wa Israeli. Weza kupata katika Hesabu 14:34, hiyo ni fasiri. Ni namna gani wa sisi wa Adventista waliokuwa na nafasi ya kuongea na nabii aliye hai na sisi leo tulio na nafasi ya kuyafikia maandishi yake tusingefahamu kusudi la wakati wa mwisho la Mungu? Jibu ni rahisi. Katika historia yote watu wa Mungu daima hawakufahamu jinsi ambavyo unabii ungetimizwa. Namba moja, kanisa wakati wa kuja kwa Kristo mara ya kwanza lilitazamia Masihi kuja kama mfalme ili kuwaweka huru kutoka katika utawala wa Warumi. Je, walikuwa katika makosa? Ndiyo.
Yesu alikuja kama mtumishi, sio kama mfalme. Kuzaliwa katika hori la ng'ombe, sio kwa viongozi wa kanisa. Aliyelelewa katika Nazareti, sehemu isiyofaa ya nchi. Na ndiyo maana katika Yohana 1:46 anasema, laweza neno jema kutoka katika Nazareti? Nathanaeli aliuliza, na Filipo akamjibu, njoo uone. Mathayo 2:23 anasema akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti. Mathayo aliandika ili itimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Mengi yaliandikwa katika maandiko juu ya jinsi ambavyo Masihi angekuja, na bado uongozi wa kanisa ulishindwa kufahamu. Walitaka Yesu kuwa mfalme wao wa kidunia, na kwa hiyo walimtazamia mfalme wa kidunia. Kutoka katika kujifunza kwao unabii, watu wenye hekima na wachungaji walijua jinsi ambavyo kwa dhahiri Masihi angekuja. Uongozi wa kanisa haukujua. Hata shetani na mashetani wanaomfuata walijua kuwa Yesu angekuja kutokea Nazareti. Wakati Yesu alipomtoa pepo, pepo alisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Na kutambua u nani mtakatifu wa Mungu. Marko 1:24 na 25. Tuje namba 2, kuona jinsi Mungu ambavyo makusudi yake ukishapuuzia tu anageuza inakuja plan B au plan C. Namba 2, Mtume Paulo alionya kwamba kabla Yesu hajarejea mara ya pili, mpinga Kristo angeonekana ndani ya kanisa. Angeketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Wathesalonike wa pili 2:4. Na bado kuja kwa mpinga Kristo kunatazamiwa baadaye na Wakristo wengi sana wa leo, si ndio?
Naam.
Si hata sasa hivi watu wengine wanasema mpinga Kristo atakuja.
Na wengi hawajui.
Walikuwa na bado wangali wanadanganywa na jinsi ambavyo unabii ungetimizwa. Wanashindwa kuelewa kwamba mpinga Kristo ni nani? Papa wa Rumi, na fundisho lake kuu la mpinga Kristo ni Utatu Mtakatifu.
Naam.
Namba 3, William Miller na watu wa marejeo wa awali waliamini dunia ndiyo ilikuwa patakatifu pa kutakaswa mwishoni mwa unabii wa miaka 2300 wa Danieli 8:14. Kwao hii ilimaanisha kwamba Yesu angerudi mnamo Oktoba 22, 1844. Walikuwa wamekosea juu ya jinsi ambavyo unabii ungetimizwa. Baada ya kujifunza zaidi maandiko, walifahamu kwa wazi kuwa dunia haikuwa patakatifu pa kutakaswa, lakini kwamba palikuwa ni patakatifu pa mbinguni palipotakiwa kutakaswa mwishoni mwa miaka 2300. Wanamarejeo wa Miller walikuwa sahihi juu ya wakati, lakini walikuwa katika makosa juu ya tukio. Je, inawezekana kwamba Waadventista wakati wa nyuma wamekuwa katika makosa juu ya jinsi ambavyo unabii ungetimizwa? Je, inawezekana kwamba sisi leo tunaweza kuwa bado tumekosea kwa mtazamo wetu wa jinsi mambo yote yatakavyotokea mwisho? Ndiyo, inawezekana. Tunapaswa kujifunza Biblia na roho ya unabii kuliko ilivyowahi kuwa kabla.
Amina.
Tukitumia utaratibu wa amri juu ya amri na kanuni juu ya kanuni, bila kuweka kando chochote, na tukichukua wakati na mahali katika kutafakari. Pia katika kujifunza kwetu daima tunapaswa kukumbuka jinsi ambavyo Bwana ametuongoza sisi na mafundisho yake katika historia yetu ya nyuma. Life Sketches, ukurasa wa 196. Sheria ya Jumapili, ishara ya kutoka katika miji mikubwa.
Naam.
Nisikilizeni kwa makini. Kuna wanatengeneza wanasema tukimbia wapi?
Twende mashambani.
Mashambani, country living. Niko naambia, we unabii ulishabadilika bana. Wengine walitoka huko kule Kitwe, twende huko Kalonje, Roho Mtakatifu atamwagwa. Nikasema jamani, msiende haraka, maana malaika hawajatumwa kuwapelekea huko chakula. Mkienda kushinda njaa, eh? Lazima unapokimbia kijijini ujue kwamba malaika wameshatuma kwa ajili ya kupeleka nini?
Chakula.
Chakula. Ukikurupuka leo katoka mjini jeti na kiwe hapa sijui Roho wa Mungu haipo. Sawa, kwenda vijijini ni sawa kwamba hali ya vijijini vishawishi sio vingi, lakini ukikurupuka ukatoka leo kuna chochote mfukoni, malaika hawajatumwa kuwapelekea nini?
Chakula mpaka siku ya 1290 ifike.
Chakula.
Tukio zima la mwisho ni miaka mingapi? Ni miaka
Miaka ukichukua ya awali na mwisho miaka 7.
miaka 7. Yani miaka 3.5, ongeza siku 30 na miaka tena 3.5 au miezi 42, jumla inakuja miaka 7 na mwezi mmoja.
Miaka 7 na mwezi mmoja. Naam.
Anasema sheria ya Jumapili ishara ya kuondoka katika miji mikubwa. Hiyo kilikuwa ni kipindi cha nani? Cha Ellen G. White. Na sasa je? Na eti kuna mahali ambapo simu haziwezi uweze kupata mtandao. Kuna pole la kujificha.
Ngumu.
Haya, twende. Mimi nataka kuwasaidia hata hao wanaokurupuka na kukimbilia vijijini eti yo country living na nini. Soma unabii kwa makini ujifunze, kwa sababu mambo huyo yanabadilika. Kipindi hiki kweli walitakiwa kutoka wapi? Mijini. Na sasa je, subiri kwanza Sunday leo itangazwe, kisha tangazwa. Yaani hata usikurupuke kuuza nyumba yako sasa hivi, subiri hiyo miaka 3.5 iishe. Yaani ukiona inakaribia kuisha, kuna mtu alinipigia simu anasema sasa nyumba tunauza saa ngapi kulingana na unabii? Nasema subiri kwanza Sunday leo itangazwe.
Naam.
Endelea kufanya biashara na mambo yako yote, wahubirie watu, lakini usikurupuke. Katika mpango wa Mungu wa kwanza, Waadventista walitakiwa kutazamia sheria ya Jumapili ya taifa kama ishara ya kuondoka katika miji mikubwa na kwenda katika miji midogo, wakijiandaa kuondoka katika miji midogo kwa ajili ya maeneo yaliyojitenga milimani. Je, hii dalili ya nyakati bado ni shauri la hekima leo? Hasha. Nadhani watu wengi wataniponda mawe, hasa wale waliokimbilia kule polini. Naambia watu walitoka Kitwe wakakimbia kule Karonje, kule Mpika vijijini, wakaa kwa miaka 2, mambo yanaendelea huko mjini na hali ya uchumi inakuwa mbaya, hata chumvi wanakosa. Hawa watu wakaiba hela wakarudi mijini.
Ha?
Na hata hapa Tanzania kuna watu waliokurupuka wakaenda mijini. Bwana, mnakurupuka. Yaani Mungu anapotoa plani A, plani A ilikuwa ni kwamba kutoka wapi? Mijini. Na ingetimia mwaka 1900 ambapo walishindwa kumwandama Kristo. Mungu alibadilisha nini? Utaratibu. Mungu amebadilisha mpango wake. Nisikilizeni kwa makini. Tutagundua lini na kwa nini Mungu amebadilisha mpango wake. Nasikia ninyi mnaokimbia porini mapema. Sana sana utafika huko njaa itakuuma na wala malaika hajatuma kuwapelekea huko chakula. Nisikilize kwa makini. Mimi nakuletea haya mambo waziwazi ili usije ukakurupuka na kujisababishia hasara. Mpango wa Mungu wa kwanza kwa masalio kuondoka mijini. Sio wakati mwafaka kwa watu wa Mungu kuwa wanaweka upendo wao au kuweka hazina zao katika ulimwengu. Wakati hauko mbali sana ambapo kama mitume wa kwanza tutalazimika kutafuta kimbilio katika sehemu za ukiwa na zilizojitenga. Kadri ambavyo kuhusudiwa kwa Yerusalemu na majeshi ya Kirumi ilikuwa ni ishara kwa ajili ya kukimbia kwa Wakristo wa Yudea, basi ndivyo itakavyokuwa utwaaji wa mamlaka kwa upande wa taifa letu katika amri ya kulazimisha Sabato ya kipapa utakavyokuwa onyo kwetu. Ulishawahi kusikia hili bwana?
Kuamrisha na nini?
Yaani sasa hivi tunachotafuta ni kwamba usikimbilie huko sijui mapolini mapema eti country living.
Bado.
Tunachokiangalia ishara kubwa, amri ya Jumapili ikitoka ndio wakati wa kuhama kutoka katika miji mikubwa na kwenda miji midogo kwa ajili ya maandalizi ya kwenda wapi?
Midogo.
Porini. Na hata nyumba yako usikurupuke kuiuza, subiri angalau ifike.
Polini.
Yaani Sunday leo ikitangazwa kwenye bunge la Marekani, Waadventista wa mlengo wa kulia wanajua day one, siku ya kwanza. Kwa hiyo usikurupuke, itakuwa oh, sijui mara fanye hiki, mara fanye hiki, sijui digital na nini. Vumilia, kwa sababu haya hayana budi kupita. Ukiona imefika labda miaka 2 au 3, tumia akili, uza nyumba yako, uza gari yako, nenda wapi?
Jijini.
Kijijini, miji midogo midogo. Tena hata hiyo midogo midogo ukiona mambo ni magumu, vijijini, kwa sababu mateso ya muda huu ni ya muda mfupi. Anasema kwamba kadri ambavyo kuhusudiwa kwa Yerusalemu na majeshi ya Kirumi ilikuwa ni ishara kwa ajili ya kukimbia kwa Wakati Wakristo wa Yudea, basi ndivyo itakavyokuwa utwaaji wa mamlaka kwa upande wa taifa letu katika amri ya kulazimisha Sabato ya kipapa utakavyokuwa onyo kwetu. Nasikia?
No.
Utakuwa hatimaye wakati wa kuacha miji mikubwa katika maandalizi ya kuondoka kutoka katika miji midogo kwa ajili ya makazi yaliyotulia katika sehemu zilizotengwa milimani. Ellen G. White, Testimonies for the Church, Volume 5, kurasa 464 na 465. Katika kitabu cha Maranatha chini ya kichwa The Sign to Leave Large Cities, kurasa 188, kauli hii imenukuliwa. Tena katika kitabu cha Last Day Events chini ya kichwa The Signal for Flight from the Cities, kurasa 121, kauli hii imenukuliwa. Katika kitabu Country Living chini ya kichwa Emergency Flight in Closing Conflict, kurasa wa 32, kauli hii tena imenukuliwa. Siku ya kwanza ya juma ijulikanayo kwa kawaida kama Jumapili. Mswada huu ulipitishwa na bunge na kutiwa sahihi na Rais Harrison mnamo Agosti 5, 1892. Kumbuka kuwa maneno mswada wa kufunga ufafanuzi wa Jumapili wa Chicago wa 1892 yalibadilishwa. Maneno katika mswada wa kwanza wa sheria ya Jumapili ya Taifa ulioshindwa kwa shida mwaka 1888 yalikuwa siku ya kwanza ya juma ambayo kwa kawaida inaitwa siku ya Bwana. Mswada wa Chicago wa kufunga 1892 wa ufafanuzi wa Jumapili uliopigiwa kura na bunge ulieleza inayoitwa kwa kawaida Jumapili. Ingawa huu mswada wa kufunga ufafanuzi wa Jumapili wa Chicago ulikuwa sio ule wa kukandamiza kwa taifa zima, ulikuwa sasa kwenye vitabu vya kumbukumbu, na Waadventista wa Sabato wakati huo waliona hili kama uandaaji wa njia ya mswada wa ukandamizaji zaidi wa kufunga Jumapili ya kitaifa, ili tena uletwe karibuni baadaye. Tena wakati na mahali lazima vifikiriwe. A. Mswada wa kufunga ufafanuzi wa Jumapili wa Chicago ulitiwa sahihi Agosti 5, 1892. B. Miezi mitatu baadaye, Novemba 22, 1892, Ellen White aliandika, hebu kila mmoja anayedai kuamini kuwa Bwana anakuja haraka achunguze maandiko kuliko alivyowahi kufanya kabla. Review and Herald, Novemba 22, 1892. 1888, mwanzo wa mvua za masika. Huu ni ujumbe ambao Mungu aliamuru utolewe kwa ulimwengu. Ellen White alieleza juu ya ujumbe wa mwaka 1888. Ni ujumbe wa malaika watatu ambao unatakiwa kuhubiriwa kwa sauti kuu na kuandamana na umwagaji wa Roho wake kwa kiasi kikubwa. Ufunuo 18. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 92. Wakati wa kujaribiwa uko mbele yetu sisi, Ellen White aliandika mwaka 1892, kwani kilio kikuu cha malaika watatu tayari kimesha anza. Review and Herald, Novemba 22, 1892. Angalia kwa mwaka 1892 Ellen White alieleza kwamba wakati wa kujaribiwa uko mbele yetu sisi, na kilio kikuu kilikuwa kimeanza kwa ujumbe wa mwaka 1888 wa haki kwa imani. Zingatia kwa makini ushuhuda kamili katika muktadha. Hebu kila mmoja anayedai kuamini kuwa Bwana yuko karibu kuja achunguze maandiko kuliko alivyowahi kufanya kabla, kwani shetani amedhamiria kujaribu kila ubunifu unaowezekana kuziweka roho gizani na kupofusha fikra kwa hatari za nyakati ambamo tunaishi, yani mwaka 1892. Hebu kila muumini achukue Biblia yake kwa maombi ya bidii kusudi aweze kuangazwa na Roho Mtakatifu kuhusiana na kile kilicho ukweli, kusudi aweze kujua zaidi juu ya Mungu na juu ya Yesu Kristo aliyemtuma. Tafuteni ukweli kama hazina zilizofichika na mkatisheni tamaa adui. Wakati wa kujaribiwa uko mbele yetu sisi, kwani kilio kikuu cha malaika watatu tayari kimeshaanza katika ufunuo wa haki ya Kristo, mkombozi anayesamehe dhambi. Huu ni mwanzo wa nuru ya malaika ambaye utukufu wake utaijaza dunia yote. Yaani Ufunuo 18.
Amina.
Kwani ni kazi ya kila mmoja ambaye ujumbe wa onyo umekuja kumwinua juu Yesu Kumleta kwa ulimwengu kama alivyofunuliwa katika mifano, kama ilivyoonyeshwa katika ishara za kivuli, kama alivyofunuliwa katika mafunuo ya manabii, kama alivyofunuliwa katika masomo yaliyotolewa kwa mitume na katika miujiza ya ajabu iliyofanywa katika wana wa wanadamu. Chunguzeni maandiko, kwani ndiyo yanayomshuhudia.
Amina.
Ellen G. White, Adventist Review and Sabbath Herald, Novemba 22, 1892. Mwaka mmoja baadaye, Alonzo T. Jones katika hubiri lake kwenye Baraza Kuu la mwaka 1903 alirejea kwa huu ushuhuda wa Ellen White. Angalia kwa makini mwitikio wa makutano kwa kauli yake kwamba uongozi ulikuwa umekataa mvua za masika na kilio kikuu cha ujumbe uliotolewa mwaka 1888. Anasema, vyema basi, mvua za masika, kilio kikuu kulingana na ushuhuda na kulingana na mabadiliko, ni fundisho la haki na kulingana na haki pia. Sasa ndugu, ni lini ujumbe huo wa haki ya Kristo ulipoanza na sisi kama watu mmoja au wawili katika mkutano? Miaka 3 au 4 iliyopita. Ilikuwa miaka mingapi? 3 au 4? Mkutano 4. Ndiyo, 4. Ilikuwa ni wapi? Mkutano Minneapolis. Ni nini basi ndugu zetu walikataa kule Minneapolis? Baadhi katika kusanyiko, kilio kikuu, ujumbe huo wa haki ni nini? Ushuhuda umetuambia sisi ni nini? Kilio kikuu, yaani mvua za masika. Ni nini basi ndugu zetu katika nafasi yao ya kuogofya waliosimamia walikataa kule Minneapolis? Walikataa mvua za masika, kilio kikuu cha ujumbe wa malaika watatu. Alonzo T. Jones, General Conference Bulletin, 1893, ukurasa 183. Ndugu, je, hii sio vibaya sana? Kusema kweli, ndugu hawakujua kuwa walikuwa wanafanya hili, lakini Roho wa Bwana alikuwa pale kuambia kuwa walikuwa wanalifanya au hakuwepo. Lakini wakati walipokuwa wanakataa kilio kikuu, fundisho la haki, na kisha Roho wa Bwana kupitia nabii alisimama pale na kutuambia sisi kile walichokuwa wanakifanya. Nini basi? Oh, kisha kirahisi walimweka huyu nabii kando pamoja na wote waliobaki. Hicho kilikuwa kitu kilichofuata. Ndugu, ni wakati sasa wa kutafakari mambo haya. Ni wakati wa kutafakari kwa utulivu, kufikiri kwa makini. Alonzo T. Jones, The Third Angel's Message, Sermons number 9, 1893, General Conference Bulletin, sura ya 9, ukurasa 183. Wakati wa kujaribiwa huko mbele yetu sisi ulisababishwa na mswada wa sheria ya Jumapili ya Taifa ambao ulipendekezwa na kushindwa kwa shida. Yaani ule mswada wa kupitisha amri ya Jumapili ulipendekezwa na kushindwa kwa shida.
Kwa shida.
Kwa nini? Mungu ndiye alibadilisha matukio. Kama angeruhusu yakaendelea 1900 ingetukuta wapi?
Mungu.
Ni sisi tusingezaliwa. Sasa na mswada wa kufunga wa ufafanuzi wa Jumapili wa Chicago ulipigiwa kura na bunge mwaka 1892. Hitimisho jingine pale lingekuwaje? Kwa sababu mswada wa sheria ya Jumapili ya Taifa bungeni ulikuwa umeshindwa kwa shida, waasisi wa Adventista wangeweza kuona kuwa isingekuwa muda mrefu kabla mswada mpya wa sheria ya Jumapili ya Taifa haujapendekezwa bungeni. Yaani walipoona umeshindwa wakasema, hey, wanaenda kutunga mwingine, lakini mpaka leo haujatungwa. Umetungwa lakini uko wapi? Tena umekuja kutunga hivi karibuni.
Uko ofisini bado.
Pia kulingana na roho ya unabii, kilio kikuu kilikuwa kimeanza katika miaka 4 kabla ya ujumbe wa haki kwa imani uliotolewa na Elliot J. Waggoner na Alonzo T. Jones mwaka 1888. Asema mwaka 1892 na 93 waasisi wa Adventista wangeweza kuona kwa wazi kuwa mwisho wa mambo yote ulikuwa umekaribia. Hatua sasa ilikuwa imewekwa kwa ajili ya matukio ya mwisho. Wakati wa saa hii kabisa kanisa Katoliki la Kirumi na makanisa ya Kiprotestanti yaliyoasi yalikuwa yakitoa kauli za ujasiri juu ya swala la Sabato au Jumapili. Tutaendelea kesho. Napenda kuhitimisha. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum.
Ujumbe maalum kwa wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja?
No.
Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Huyo ni Ellen G. White. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kuwanyima wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa.
Watakataliwa.
Christ Object Lessons ukurasa 294 na 304. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu. Hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja, 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kifedha ni hiyo inayopita kwenye skrini. Karibuni tena kesho ili tumalizie somo hili.
Amina.
Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba Bwana ukazidi kutulinda na ukazidi kutuongoza tunapojifunza kweli hizi za milele. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia.
Walisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.